Konokono wana gamba linalowalinda, ni kama nyumba yao ya kubebeka. Wakihisi hatari hujificha ndani. Baadhi ya konokono hulala, yani kuhibernate, kwa miaka kadhaa wakati wa hali ngumu kama ukame. Konokono huchukua muda lakini hufika. Ushawaona vile wakitembea polepole. Wanatembea polepole lakini hivyo hivyo polepole ndo mwendo, wanafika. Na waweza kulala miaka kadhaa. Wenzetu wakisikia njaa hawa konokono, badala ya kufa njaa wao hulala wakahibernate kwa miaka kadhaa, yani kwa mfano wakati wa ukame haya. Kukiwa baada ukame wanarudi tena wanakuwa hai. Wengi wao ni hermaphrodites. Wana viungo vya uzazi vya kike na kiume. Hivyo wanaweza kuzaa bila mwenzio. Yaani si kama sisi ambao tunaweza kuwa mwanamke ama mwanamume kando kando, wao wanaweza beba hizi viumbe vya hivi viungo vya uzazi vya kike na kiume, yani wanaweza kuzaa hata bila kuwa na mwenzake yani. Si lazima wawe na boyfriend, yeye mwenyewe ni boyfriend na girlfriend pamoja. Haya, konokono huchafua njia wanapopita kwa ute. Ute huu huwalinda dhidi ya kuumia na pia kuwasaidia kusongea kwa urahisi. Wanatoa mate. Wanatoa mate. Sasa wakitoa mate inaweza kuwasaidia, vile wanatoa mate wanaweza saidia wasiumie hata wakipita kwa wembe ama kwa mawe ndogo ndogo, kwa sababu mate yao huwasaidia kuteleza na kuwasaidia wasiumie. Miili yao, ushaona miili yao iko nyororo, iko soft sana, so sasa vile wakimwaga vile ule ute unawasaidia kusongea na hawawezi kuumia. Haya, chemsha kanga bongo maswali ya leo. Je, tukisema konokono ni hermaphrodite tunamaanisha nini? Konokono huchafua njia kwa ute. Ute huu husaidia kivipi? Haya, saa ingine konokono hulala hibernate kwa miaka kadhaa, ni kwa sababu gani?